Siku 100 zilizopita, jambo lisilofikirika hapo awali lilitokea katika taifa la Israel, taifa lililozaliwa kutokana na shida na vita miaka 75 iliyopita. Liliamka kwa kile ambacho wengine wamekieleza kwa tishio. Kuna mateka na hali bado ni ya kutia wasiwasi kutoka na watu wengi waliouawa hadi sasa. Kuangazia kwa kina suala hili nimezungumza na Abdullahi Boru akiwa Marekani na Mohamed Isa, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa akiwa nchini Tanzania.
Siku 100 sasa zimepita tangu Oktoba 7 yalipoanza mashambulizi ya Israel baada ya shambulio lile la Hamas, na matumaini ya kumalizika mzozo huu ni madogo, kwa sababu tu ya kwamba kihistoria Israeli haijawahi hata mara moja kurudi nyuma pale inapoamua kuwashambulia Palestina, na kwa sababu inajua haiwezi kufanya chochote na jumuiya ya kimataifa. Hata kesi ambayo imepelekwa na Afrika ya Kusini kule mahakama ya haki ya ulimwengu, inawezekana pia isiheshimiwe maamuzi yake kutokana na kwamba Israeli inaona kama wanavyodai wachambuzi wengi iko juu ya sheria za kimataifa. Kwa hiyo kwa kuwa haiogopi kuchukuliwa hatua na chochote, haiko tayari kusalimu amri. Na pili, wananchi wa Israeli wenyewe wameibana serikali yao kwa kuwa kuna wale mateka waliokamatwa na Hamas hawajarudishwa, hivyo wanaona wakisimamisha vita katika mazingira haya itakuwa ni kukiri kushindwa, jambo ambalo taifa la Israeli haijawahi kufanya.
Boru, nikija kwako, bado hali ya Gaza ni mbaya, mauaji bado yanaendelea, majeruhi wanaongezeka na mateka wa Israeli pia hali yao bado haijulikani. Sasa kipi kinachotakiwa kufanyika ili kusitishwa kwa hali hii ya mateso na maafa ambayo hadi sasa haijafanyika?
Kimsingi, jambo ambalo linalohitajika ni kwamba mataifa, hususan mataifa ya kijirani, nchi ambazo zinapakana, nchi za Kiarabu ambazo zinazopakana na Israel na eneo la Gaza, mataifa haya yanahitaji kutoa kauli ya pamoja ya kuishinikiza nchi ya Israel, hususan nchi ya Saudi Arabia ambayo Israel inapania sana kuwa na uhusiano ya moja kwa moja ya kidiplomasia. Iwapo watafanya hivyo, mataifa, nchi kama Marekani, Muungano wa Ulaya na mataifa kama Ujerumani yataona kwamba kuna mabadiliko kimsimamo. Jambo lingine ambalo linahitaji kufanyika ni kwamba sote wale ambao wanafuatilia hali hii ni mateka ya fikra ya Bwana Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa nchi hiyo. Waziri huyu mkuu hapendwi na watu wengi, na hata katika kuunda serikali ambayo sasa yeye anaiongoza alihitaji kwenda kutengeneza uhusiano na vyama ambavyo kwa kweli ni vigumu sana kufanya kazi nao. Kwa hiyo yeye, kadri vita inavyozidi kuendelea, ndipo yeye atasalia madarakani. Mataifa haya yanahitaji kumwambia aisee, hii inatosha, maanake zaidi ya watu 23,000 wameuawa, wengi wao wakiwa ni watoto. Eneo hilo linakabiliwa na baa la njaa, hakuna hospitali za kutosha. Hii haitarejesha hali kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini jambo ambalo ni la muhimu, ndugu yangu ameigusia kesi ambayo ilipelekwa katika mahakama ya kimataifa nchini Uholanzi pale The Hague, ni kwamba hii ni fursa. Afrika Kusini inaipa fursa jumuiya ya kimataifa kuliangalia suala hili kwa macho ana kwa ana na kukiri kwamba kama jumuiya ambayo limestaarabika tutakubali hali hii ya kikatili iendelee, au tutasema kuna mfumo wa sheria ya kimataifa ambapo japo kundi hilo limetekeleza mauaji ya kinyama, kutekeleza vita ina sheria zake na baadhi ya sheria hizo zinazidi kukiukwa.
Mohamed Isa, nikirudi kwako, umemsikiliza Boru akisema kwamba hatua ya Afrika Kusini kuifungulia kesi Israel ni kuipa angalau mwanga wa kuweza kujitetea yenyewe. Je, unafikiria kwamba hii itaweza kuleta mabadiliko na hatimaye tukapata suluhu ya aina yoyote?
Kitakachotokea baada ya hukumu ya mahakama ya haki ya ulimwengu kule The Hague, kwa sababu tu ya kwamba kwanza Waisraeli wamesema hawatambui mamlaka ya mahakama hiyo, kitu ambacho kilinishangaza kwa sababu kama hutambui mamlaka ya mahakama, kwa nini unakwenda mahakamani kujitetea? Lakini pili, hukumu zilizowahi kutolewa na mahakama hiyo, hasa wakati wa kesi mfano wa hii ulipopelekwa kesi ya Urusi dhidi ya Ukraine, na mahakama hii ikatoa hukumu yake kwamba Urusi iache kuishambulia Ukraine. Urusi ilipuuza hukumu hiyo. Hata kule Myanmar, kesi iliyopelekwa Myanmar ambayo Myanmar ilishtakiwa dhidi ya Rohingya ikatoa hukumu, hukumu yake haikuheshimiwa. Sasa sioni ni kivipi hata kama wataamua kutoa hukumu dhidi ya Israeli kwamba kweli pale kuna mauaji ya kimbari au genocide au kuna uhalifu wa kivita, sioni ni kwa namna gani kwamba hukumu yao inaweza kutekelezwa.
Kwa sababu jumuiya ya kimataifa ambayo ingetakiwa itekeleze inaongozwa na Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, na mataifa hayo ndo yale ambayo yanapishana kwenda kumpa pongezi Netanyahu kwa namna anavyofanya kazi nzuri ya kuwamaliza Wapalestina. Usitegemei kwamba mataifa hayo yatakuja kuilazimisha Israeli iheshimu hukumu ya Mahakama ya Haki za Binadamu. Lakini pia kwa upande mwingine, ninachohofia iwapo mahakama hiyo itapata kigugumizi na ikasema kinachoendelea Gaza sio mauaji ya kimbari, wala sio ethnic cleansing, kuangamiza kizazi, wala sio uhalifu wa kivita, basi itakuwa imeweka katika kumbukumbu za ulimwengu taifa lolote linaweza likafanya chochote kwa wananchi wake au wananchi wengine, na wala isihukumiwe kwamba hilo ni kosa, na itakuwa imewapa Waisraeli, wanasema Waingereza, blank check, watakuwa wamepewa cheki ambayo haijaandikwa wafanye nini. Itawapa kiburi Netanyahu na jeshi la Israeli kuangamiza moja kwa moja wa Palestina. Kwa hiyo hicho ndio ninachokiona mimi kuhusu mahakama ya haki ya ulimwengu.
Boru, nikirudi kwako, inavyoelekea mataifa haya mawili imeshikilia misimamo yao ile ile mikali. Je, unafikiria ni nini hatma ya mzozo huu?
Kuna uwezekano wa kutekelezwa kwa makosa ya kivita, makosa ya jinai, kosa la kimbari. Na hapa sasa ikisema mwenye nguvu apishwe, na mwenye nguvu hapa ni Israel, pale ambapo wanasaidiwa na mataifa ya kimataifa, basi itaipa fursa ulimwengu kusema kwamba uheshimiaji wa haki za kibinadamu, uheshimiaji ya haki za watu, uheshimiaji wa haki ya watoto na akina mama, basi haina nafasi. Na hapo sio tu Gaza, sio tu wa Palestina, sote katika ulimwengu huu tutasalia katika nafasi ambayo kwamba wanyonge wengi watakuwa hawana nafasi, na hili sidhani litaathiri tu eneo hilo au jamii hiyo tu, bali itaathiri karibu ulimwengu mzima.
Mohamed, kwa upande wako unafikiria ni nini hatma ya mzozo huu?
Hatima ya mzozo huu, mimi na imani kwamba utakuja kusimama, utamalizika, lakini katika makovu machungu mno kwa Wapalestina. Lengo la Netanyahu na jeshi la Israeli ni kuwafukuza kabisa Wapalestina, na ndio maana wameomba Misri iweze kuwapokea, waingie Misri. Wenyewe wanasema voluntary migration, yani watu wahame kutaka wenyewe, wakati sio kwamba watu wanataka kuhama, ni wanafukuzwa kwa nguvu. Tayari kuna mkakati wa kuanza hata makazi ya walowezi eneo la Gaza, kwa sababu wanasema never again, hatutoruhusu tena kurushiwa makombora kutoka Gaza na Hamas au mwingine yoyote. Ili utekeleze hilo, maanake wafagie Wapalestina wote. Sasa itaisha vita, lakini ninachoweza kusema inaweza kaisha katika hali mbaya sana ikiwa jumuiya ya kimataifa itaruhusu hili, hasa kama alivyosema ndugu yangu Boru hapo kwamba mataifa ya jirani na Palestina, mataifa ya Kiarabu hayo yakiendelea kunyamaza na kushirikiana, kama sasa hivi Marekani na Uingereza na mataifa mengine yanashambulia Yemen, kuwashambulia Wahouthi ambao walikuwa wanashambulia meli za Israeli zinazobeba mizigo mbalimbali. Tayari mataifa ya Saudi Arabia inaruhusu anga yake, United Arab Emirates imeruhusu, Qatar inaruhusu. Kwa hiyo mataifa haya yataendelea kunyamaza, ndio mwisho wa vita hii utakuja, lakini utakuwa ni mwisho mchungu mno. Hakutokuwa na Wapalestina waliobaki pale, na kama alivyosema ndugu yangu, itakuwa imetolewa idhini ya yeyote anayetaka kumaliza kizazi fulani au watu fulani, kama kule Myanmar kuna Rohingya, anaweza akawamaliza tu na taifa, jumuiya ya kimataifa isiseme chochote.
Mohamed Isa, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa akiwa nchini Tanzania, naye Abdullahi Boru akiwa Marekani, kama nilivyozungumza nao awali.